2020, 2021. I think that's where I felt like now I'm part of this big cake called industry, bro.
Umeingia kwa meza.
Kwa sababu the things that I was doing, yani, I was doing very big things, bro. And I'm still doing big things. Yani, production wise, you can listen to my audios uone iko juu.
Iko fiti.
Video sasa ndo siseme, that's why I invest the most. I normally work with Antivirus, AV, yeah man, yeah man.
Yeah, Antivirus, yeah.
He does a lot of Wakadinali videos.
Namjua sana.
Yeah, that's my man, bro. Nimefanya naye videos major, bro.
Noma sana.
Yani I'm so grateful, man. Big up on yourself.
Hiyo song ilikuwa inaitwaje?
Hiyo song ilikuwa inaitwa Empty Coffin. Jeneza tupu.
Mbona? Inaogopesha.
It was a bad man thing.
Eh?
Yani ilikuwa nyimbo ya kihuni fulani hivi.
Support.
Mainstream media, I've been to, I think, all houses, wallahi. I've been to NTV, I've been to Citizen, 10 over 10.
Support imekuwa fiti.
Support imekuwa fiti, the energy is good, mazee. People are seeing what you're doing. Actually, nilikuja kujua, mazee.
Yes, my good people manze. Welcome back. RED MUSIK Studios. Your Stories manze, na vile sisi hufanya, tunahost wageni, wanatuambia stories zao, tunalearn nazo, tukienda tukiendanga, au sio?
Yeah, man.
Acha niache mgeni wangu atuintroduce ndio tuchape stories zake. Ni aje?
Fiti sana. Afrikaan Shabbah representing, is it?
Afrikaan Shabbah.
Yeah, man. Yeah.
Jina kali.
Jina kali kama kawa. Reggae dancehall music.
Reggae dancehall music.
That's what I do.
Naona pia look umedunga.
Shukran mazee. Kama kawa, it's part of packaging yourself as an artist. Yeah, man.
Noma sana.
Yes, sir.
Acha nianzie mahali mimi huanzia. Hiyo jina Afrikaan Shabbah.
Yeah, so my love for dancehall music ni kubwa sana. That's where my name came from, from that genre. Remember kuna msanii Shabba Ranks, you know him?
Yeah, Shabba Ranks.
Yeah, man, from Jamaica. Big up on yourself.
Bedroom Bully.
Yeah, man, Bedroom Bully, exactly. Is it? So na feel tu niko na energy yake kwa dancehall, you know?
Uh-huh.
I love his energy, so why not? I'm the African version of him, is it? Yeah, man, that's where my name came from.
Ni song yake gani kale yenye ilikuinspire hizo maenzi?
Of course, Bedroom Bully. Kuna Eddie, ni mob. Ni mob sana, my G.
Unajua mistari ya Bedroom Bully tuachie kidogo tu.
Ah, kwa nini sikupe yangu bana?
Eh?
Kwa nini sikupe yangu?
Ah, za kwanza inspiration bana.
Ai bana za Bedroom Bully. Bedroom Bully fide. Yeah, man. Yeah, man.
Noma sana.
Yeah, man. So yeah, so born and bred Mombasa. Born and bred.
Oh, mtu wa Mombasa?
Yeah, mimi ni mtu wa Mombasa fully, mazee.
Oh, noma sana.
Na represent hood, mazee, Likoni, that's where I'm from.
Oh, nice.
Yeah, man, and I've been in the game for so long, bro. 13 years, man.
13 years.
Na bado breakthrough, lakini I think we're there.
Ndio inakaa, ndio inakaa.
Tushafika, ni ile tu bado. Lakini tushafika.
Noma sana.
Yeah, man.
So tukianzia hapo Mombasa, we ni mtu wa Kwale? Likoni ni Kwale?
Likoni sio Kwale. Kwale is a different county.
Likoni ni Mombasa County.
Likoni ni Mombasa.
Oh.
So hapo ndo born and bred, lakini kwetu nyumbani sasa Ocha ni Kwale. Kwale County, that's where I'm from.
Oh. Wapi wewe ni Kwale?
You know Mchangatamu?
Constituency gani? Matuga?
Hiyo ni I think ni Matuga.
Changamwe?
Kubo Division. Sio Changamwe, sio Changamwe.
Ukielezea hivi kwa wapi kwa barabara?
Changamwe ni bana, ni Mombasa.
Si Changamwe, hiyo ingine inaitwa Changamwe ni Mombasa. Hiyo ingine inaitwa Msambweni.
Kuna Matuga, kuna Msambweni, kuna kuitwaje pale?
Kinango.
Kinango, kuna Tiribe.
Kitribe si constituency.
Si constituency?
Hapana, ni Lunga Lunga, Msambweni, Matuga, Kwale, no, Magarini ni Kilifi.
So iko Kwale. Ukipita tu msitu Shimba, kijiji ya kwanza, ukipita tu Shimba Hills, afu Kwale town, unaingia kwa msitu.
Shimba. Hiyo ni Kinango baba.
Kinango ni mbali bana. Kinango sasa mimi hata niko ukiingia, ukishapita hiyo msitu, kuna junction Kinango Tiribe.
Oh, ukipita
Mimi nashika ya Tiribe, hata siendi Kinango.
Oh, hiyo ni Kwale.
First ni hiyo ni Kwale. Yeah, man.
Kuna kitu watu wengi hawajui juu ya Shimba. Kuna Shimba Hills na pia kuna Shimba ni National Reserve, ni Game Reserve ama ni
Yes, Game Reserve. Yeah, Shimba Hills Game Reserve.
Nimepita hiyo njia, alafu kuna ile barabara kubwa sana inaitwa ni Dogo. Hebu sema hiyo jina.
Dongo Kundu.
Dongo.
Dongo.
Hiyo jina inakuwa inatutatanisha kidogo. Hebu tuelezee mbona jina Dogo, Dongo Kundu?
Najua. Ah, ni jina tu la, actually udongo kwa huko ni mwekundu.
Red soil.
Yes.
Oh. Kuna vile watu huisikia hiyo jina vibaya.
That's where the name came from. Ah, si unajua Wakenya ni Wakenya tu.
Those are one of the biggest projects gava imefanya hiyo side. Na pia kuna economic zone imefunguliwa huko.
Yes. There's an special economic zone.
Special iko wapi sasa?
Iko along to the bypass, eh?
Iko before msitu ama after msitu?
Before msitu.
Ukitoka Taru ama ukitoka Kwale, ukitoka iko after.
Okay, from the other side, from the other side itakuwa ngumu. Labda nikueleze from Likoni side. Mali naanzia just in the middle.
Mahali msitu inaanzia.
Ah, wewe unaongea kuhusu from Taru side. Mimi naongea
Tuongee uko Kwale town. Iko wapi? Karibu na msitu ama karibu na Matuga? Hii side ya
Iko before msitu. You understand?
Oh.
Iko before msitu. Kabla uingie kwa msitu.
Noma sana. Swali ya mwisho juu ya hiyo kaunti yenu, najua imepakana na TZ.
Okay, yes, zimepakana.
Umeshafika hizo Tulungalunga border, hata Kilibasi hii njia ya kwenda Kinango huko chini bado imepakana.
Tulungalunga border. Orooro. Yes.
Noma sana.
Yeah, man.
So huko ndio ocha, lakini Likoni ndio umelelewa.
Likoni ndo born and bred, mazee. Yeah, man.
Na kusoma.
Kusoma kila kitu. Actually campus tu ndo nilitoka. Actually secondary na campus ndo nilitoka Mombasa.
Wow.
Secondary nilisomea Ukambani, Machakos County, Masii Boys, yeah.
Wow.
And then campus I did my degree at Umma University, Kajiado.
Okay. Yeah, Umma University.
Nilifanya comp science hapo.
Hey, noma sana.
Yeah, man.
Okay. So Likoni, kuna mambo ilikuwa inaendelea huko. Mimi hupenda kuuliza watu wa Likoni.
Mambo gani?
Time ya Al-Shabaab.
Ah, hata mambo gani? Likoni
Radicalization ilikupata ukiwa wapi?
radicalization, okay.
Ulikuwa
Radicalization mostly ilikuwa ina happen upande ya town. Unajua si not Likoni huko. Ukishavuka ferry kuna mosque fulani hapo kunaitwa ni Mvita nadhani.
Kuna church fulani, sijui ni mosque kama church fulani ilikuwa hapo.
Mahali huyu jamaa, may God rest his peace, alimaliza, anaitwa nani yule? Abudrogo.
Aboud Rogo, yeah.
Kina Abudrogo ilikuwa upande ya town huko Mvita. Yeah, there was a mosque hapo walikuwa wanafanya those things, but of course we don't champion for radicalization. Everybody has a right to their religion, lakini sasa ikifika extremism, bro, that's where we draw the line.
Yeah. Si fiti.
Yeah, man. So we need to live in harmony, man.
Noma sana. But wewe ulitopoa ukakuja mpaka Kajiado, Kambo.
Ah, mi nilitoboa my Jimmy, sikuwa mtu wa street sana. I think parenting yangu ilikuwa kidogo strict.
Wazazi. Oh.
So sikuwa mtu wa mtaa sana.
Oh, noma sana, big up manze. Wazazi wako ni Wakamba?
Azi, Wadigo wote, bro.
Wewe ni Mdigo?
Mi ni Mdigo, najua nakaa Mluya lakini mi ni Mdigo. Pua nini? Mi nakaa Mluya, hata washanipatia jina, bro. Lakini mi ni Mdigo.
Unakaa Mluya, but ukae Mdigo.
Mi ni Mdigo fully, bro.
So Wadigo mnakuanga na sherehe kila siku za weddings.
Ah, yeah, we do, you know our culture, si ndio?
Ama kila wiki.
Eh? Tunapendaga sana weddings na
Hebu tueleze hizo weddings manze inakuanga nini, because mnakuanga every week. Msee akienda huko kuna sherehe.
ah, sasa kuoana bwana ni muhimu, bro. Lazima watu waoane.
Na watu wanazichukulia very nini, very serious.
Tunazichukulia serious kwa sababu ni kitu poa, ni kitu poa yenye, ni kitu poa, bringing people together na nini, inaletaga watu pamoja.
Oh.
Alafu the culture of, wewe si unajua eating pamoja nini, we really love that thing.
Noma sana. Nimefanyanga kazi hiyo side, so najua stories za huko kidogo.
Yeah, man.
Na kuna ile tribe mpya yenye ilikuwa nini? Ilipatiwa ID juzi. Si iko Kwale pia.
Tribe.
There's a new tribe, najaribu kukumbuka jina.
A new tribe.
In Kwale. Yes. Ruto ndio ni Ruto ama ni
Basi niko nyuma. Sijui hiyo tribe. Ni gani?
utaenda uangalie.
Is it part of us, the Mijikenda ama
Yes. Iko Kwale. Tutaiangalia.
Ama wewe unasema wale wabongo wale wanaongea, ushaona wale, sijui ni nani hudocument hizo vitu.
Si wabongo.
Kuna wale wazee huongea sijui lugha gani, ni kama ni hoi hoi.
But wako Kwale.
Eh?
Wako Kwale, si ndio?
Hiyo sina habari na hiyo lazima.
But swali ya mwisho ni Wadigo by the way pia wako TZ, si ndio?
Wadigo wako TZ. Wako.
Oh. So wa TZ na Wakenya wagani ndio wengi?
In terms of population, I think Tanzania, unajua Tanzania it's a big country kulingana na size, eh? The area, I think wa TZ wanaweza kuwa wengi.
So wanini wanaweza kuwa wengi au wa Tanga hadi Tanga. Noma sana. So muziki from Likoni to dancehall ilikujaje?
My G, mazee, me I was a rapper, bro. Before all these things.
Ulianzia
Nilikuwa rapper tena hardcore zile za kina Kitu Sewer, bro. So unaelewa? But then I don't know.
Hiyo transition ilianza when?
Transition ilianza, I think I did my first dancehall song. Kwanza the patois was so fake yani. Ulikuwa unaweza sikiza hivi ucheke, bro. Hizo vitu I think nimezidocument.
Ziko mahali, I think Reverb Nation.
Actually umemention kitu ya maana sana. We ni msee umelelewa Masip Secondary, si ndio? Interest yako ya kuanza kulearn hiyo patois, how does it come?
Mazee, I really don't remember how it came about, but I think I started listening to a lot of reggae dancehall music at the time. Ilikuwa genre fulani imeshika sana hiyo time, eh? So nikasema, I don't know, let me just try it, eh? From hapo sasa ndo nikaanza kulearn how they speak.
How do you learn? Because nimekuwa maisha yangu mwenye alikuwa anaambia hizo songs zinaitwa Kevo Youth.
Okay, for you, the gospel artist.
Yeah. The gospel artist.
Yeah, man, I know him.
So mi hujiuliza by the way, nasijiuliza msee swali. So umesikiza ngoma, umemwambia nataka kuwa msanii, mimi nataka kuimba dancehall. So do you like unafungua kitabu, unasomea hiyo lugha?
Ah, hamna. Kwani how do you learn language?
How do you
Sasa ukiambiwa usome Kifaransa, bro, ama usome Kijerumani, how do you start going?
Si unaanza hizo ABCD zao?
Exactly. So you listen to their music. Me mostly nilikuwa natumia Google. Like unasikiza their music and their translation, like what they mean. So
So unasikiza ngoma, unaiandika chini lyrics?
I'm not even writing, natumia tu Google kuangalia what they mean.
Unaangalia tu Google.
And then now I'm like, oh, so when he said sit down, that means sit down. Like that's how I relate with whatever they say.
Oh. Okay.
And then now I practice it.
So una internalize lugha yenyewe kwanza, alafu mpaka uijue kabisa, alafu tena unaweza tunga muziki.
Yes. Exactly, man.
So inakuwa umeiva ngoma, yani hiyo language sana, ama una limit tu ya language yako na ile inaweza ingia na kiusanii?
Unaweza fuse. Mi mostly napendaga na fuse kidogo Swahili and that, because I cannot be perfect. Mi ukinieka na Mjamaika hapa, of course Mjamaika atakuwa more fluent.
Yeah.
But I try to use, natumia tu maneno yao kidogo kidogo to spice up my music.
Okay.
Yeah, man.
Oh, that's interesting by the way.
Yeah, man. I cannot say ati naweza ongea Kijamaika hapa fluently, see. But if you listen to my songs utajua, this one can. Well, actually ukisikiza ngoma unaweza ongea. But really I'm not a speaker.
Noma sana.
Siwezi ongea.
So it's a continuous process, unajifunza hiyo nini?
It's a crazy process.
Na ni job, lazima ujifunze.
Yani, bro, ni job maze. You don't, utaki kusikika in a funny way. You have to perfect it.
Yaani msee wako akikusikia asisikie uko.
Yeah, man. Just like you listen to our famous dancehall people in Kenya. Ukisikiza Wyre akiimba ama usikize Redsan, you feel, ama Fidempa, you feel like they understand the language and yeah, man, wako deep vizuri.
Red Sun. Yeah, wako deep deep. Hata wamekolabo na hao wasee wa huko.
Yeah, man. So that's the whole thing. That's how you get to learn.
Noma. Okay. Hebu tuachilie mstari kidogo msanii ya dancehall hapo hivyo.
Yeah, man.
Twende nayo.
When I wake up every morning, say a prayer, I got a feeling that I'm blessed, yes. Every second, every minute, every hour, I am living by His grace. And I know that every obstacle and every pain, He might take it away. And if you know God, praise Him every single way. I count my blessings. Yeah, man, that's my song, bro.
That's a gospel.
It's a gospel song. I was inspired.
Oh.
Nikafanya reggae version of it. So yeah, we do a lot of things. I'm versatile. I can do. Ukiwa inspired unafanya, ukiwa, yeah, kitu inakuja inakuja.
You can do both. Secular. Ile mistari imekam kwa kichwa.
Yeah, that's my song, inaitwa Blessings. Yeah, utaipata YouTube, yeah, man.
Noma sana. Afrikaan Shabbah.
Yeah, man, representing fully.
Noma sana. Sasa tuanze journey yako. Muziki umeanza when?
Mziki nilianza 2013. 2013, that's when I started music.
Ulikuwa wapi hiyo level?
I was in Mombasa.
High school ama ushamaliza?
Actually nilikuwa campus. Wajua mimi nilifanya campus mara mbili, bro. Nilikuwa nafanya engineering.
Uma university bado?
No. Nilikuwa nafanya TUM. Sasa inaitwa TUM, Mombasa Polytechnic.
Ile Polytechnic.
That's where actually, no, iko Kwale, iko kunaitwaje?
Ile iko Kwale?
Karibu na Chuda huku.
Oh, town. Oh.
Yeah, so I did nilikuwa nafanya, yeah, nilikuwa nafanya electrical engineering actually.
Engineering kidogo.
That's why I met the producer also.
Katika katikati.
That's why I met my producer.
Producer wenu ni nani?
Anaitwa Grandmaster Tech.
Grandmaster Tech.
Yeah, man, Techniques.
Ni mkubwa sana.
Yeah, man, he's a very big producer. So hapo ndo we were in the same class actually. Yeah, so tukadiscoviana, yeye akanidiscover kama artist na mimi nikamdiscover kama producer.
Oh, nice. Oh.
So ulikuwa unapata tu exactly, actually wa kwanza kwanza kabisa, yani we started pamoja.
So wewe ndio wale wasanii wake wa kwanza kwanza? Noma.
Yeah, man, so tulikuwa tunaipa tu class, Ananiambia twende studio fulani Mshomoroni, inaitwa D Records.
Naitwa aje? D Records mazee.
Tunaingia Mshomoroni huko mazee, tunafanya mambo. That's how we started mazee.
Ah.
Pole pole we perfected, yeah, we perfected our art.
Kujituma.
Aka perfect production yake na mimi nika perfect my singing, and the whole transition came by hapo. So that's when I started nikiwa campus.
Oh.
And then hiyo kuhepa hepa class, of course unajua kukosa kufanya mitihani, mpaka tuka drop out, bro.
Noma sana. Nyie wote mli drop out?
Sote tulitoka mazee juu mziki ilikuwa bigi. Mazee calculus bro ilikuwa ngumu bro kusoma hizo vitu.
Na electrical engineering.
Electrical engineering bro, calculus 1, calculus 2, si tukasema, you know what?
Microeconomics.
Let's just do music. And then now tukafanya, that's when I did my first video pia na 2013, anaitwa Link.
Oh. Hiyo 2013 tu bado. Hiyo mko which level? First year, second year?
Hapo tulikuwa I think second year.
Oh.
Tulikuwa second year.
Oh, sawa. Mkafanya video na Link.
Link Junior, I don't know if you know him.
Najua Link Junior mkubwa sana siku hizi.
He was the first person, msee wa Steadicam.
Mse wa Steadman, Steadcam.
Oh, ndo the first person. Unajua tumetoka mtaa mmoja by the way.
Chuda.
No, Likoni.
Likoni. Ah.
Link no Likoni.
Sule boy aliniambia, Sule Biza aliniambia nikashangaa sana.
Hata Sule was my neighbor, nyumba yangu hii hapo nyuma yangu. So we are all from Likoni.
Tulikuwa Oh, big up sana.
He's the one who did, yeye ndo alifanya my first video.
Video.
Mazee, it was funny as. Bro.
Hiyo time alikuwa na charge how much?
Ah, bro, hata tulikuwa tunafanya kishikaji tu, si unajua. Ni ile tu tunasaidiana, kwa one.
Tuinuane. Kamera alitoa wapi?
Kama si ako nayo, jamaa na bidii, huyu jamaa hata sijui.
Jamaa alitoa
Huyu jamaa sijui anatoaga vitu. Link mazee. Big up on yourself, my brother. Jamaa na bidii.
hiyo time alikuwa na kamera yake. Na anaedit ya kwake time.
Alikuwa na kamera fulani hivi, zile ndefu, sijui zile za kushoot shoot ma wedding bro. Ya kitambo bro.
Na location mlishutia?
Sijatoa video by the way, iko YouTube mazee.
Iko YouTube, tutaicheki.
Ona, napenda watu waone progress.
Mahali ulianzia, yeah. Good stuff.
So yeah, he's the one who did my first video around that time. So baadaye sasa nikaona I need to go back to school. This music thing ilikuwa naifanya, but unajua bro, without an education you can you need something tangible yenye unajua you can look for even a corporate job.
Oh. Yeah.
Hii ikibounce unajua unaweza pata hii, you understand?
Kweli. Pia ni inspiration kwa wase wanasikiza by the way, wale wanafanya art.
So that's when, yeah man, mazee, shule ni muhimu.
Shule ni muhimu.
You have to bro, you have to get some education, utoe ujinga kidogo.
Noma sana.
So nikapata scholarship mazee.
Ukakuja Umma University. Big up sana manze.
Nilipata scholarship,
Uli apply ama zile?
nililinkiwa tu na one of my cousins, eh.
No, noma sana.
Yeah, so I got a scholarship.
I think wewe ndio mzee wa kwanza nimepatana mwenye amesoma Umma University.
Yeah man, it's big now.
Iko aje hiyo kambo?
It's very big. So unajua it's
Nyinyi mlikuwa wale wa kwanza kwanza?
the first ones kabisa, hata before the new building. Unajua sasa hii imekuwa mpya vizuri.
Naionaka kwa barabara.
Us ni before. Mi hata niligraduate kwa hiyo building, sasa imemalizwa kujengwa, hata haijaingiwa, ndo tuna graduate. Yeah, that was around 2019 ndo niligraduate.
Noma. Iko Kisaju hiyo kambo, si ndio? Kajiado, eh.
After kunaitwaje?
Isinya, si ndio? After Isinya, eh.
Isinya, after Isinya, before Kajiado, katikati ya Kajiado na Isinya.
Big up sana wasee wa Umma University bana.
Big up on yourself, man.
Mvume ndio mjulikane.
Yeah man, yeah man. So yeah man, so nikarudi chuo, mziki tulikuwa tunaendelea tu hivyo hivyo.
Representing. So karudi chuo na muziki.
After kumaliza chuo, I got my first job pia. Actually nilifanya my internships tu.
Wow.
Nilianza KPLC, nikaingia KPA internship. And alafu nikaingia Ministry of Lands.
Wewe msee wa corporate. Msee wa gava.
Yeah man. So as an internship, hii program ya one year.
ICT department sasa.
ICT tu, sijaenda any other field.
Oh, ile ya PSC.
Ile ya PSC.
Oh, no.
Yes man. So nikamaliza hiyo, nilivyomaliza, and there's a company now sasa I started working with for the Ministry of Lands.
Oh, sasa private company.
A private company.
But niko consulted na ministry.
Yeah, so we were developing a system for the ministry.
Ile ya kufanya search.
Exactly. Ardhi Sasa.
Oh, Ardhi Sasa.
I was part of the team.
Oh, big up sana, system kubwa.
Yeah man, yeah man. Yeah man. This year hapo July.
So wewe ni developer.
I'm a developer, I'm a network administrator. I'm a junior dev and a network admin.
Oh. Okay.
Yeah man.
So tukifanya search ikianga huko nyuma, nyinyi mko na hizo data.
Kiondoko nyuma tunaelewa venye mambo inaenda. So anything land mazee, yeah, if you want to like get some, nakuplug bro.
Yeah, tunaweza ni plug na shamba hivi.
One time, one time.
Hiyo ni field fit sana. That's a very good experience, manze.
Yeah, so nilipata experience mzuri sana hapo, corporate wise, and I'm very grateful, man.
Yeah, hiyo ni deep. Yeah, that's a very big system.
Yeah. Still as we are doing that, bado tunafanya mziki.
Muziki, yeah, that was my next question. Sasa.
My music will evolve over time kwa sababu unajua when you start You don't have finances. You know, I mean, you don't have management, you don't have a team to work with.
Yeah, by the
So as I evolved, kwanza
Pia uli nini?
hii kuingia Nairobi, bro, imenisaidia sana 'cause unajua campus ndio imenileta Nairobi.
Nairobi.
So I met a lot of artists, I met a lot of producers, nikaanza kuwork na wao.
So apart from Grandmaster, umework na nani tena?
Apart from Grandmaster, nimework na Ted Josiah, the legend. Yeah, man.
Noma.
Nimework na Ted Josiah, nimework na Hitmaker TK2, nimework na Motif, The Don, yeah, all those producers.
The Don.
Kuna ingine, Vicky Pondis. Yeah, man.
Wewe umemaintain, naona graph yako imeenda iki nini. So ukicompare scenario ya music Mombasa na Nairobi kwaje? How can you compare the two?
I can compare them in this way. I think Nairobi kuna a lot of there's a lot of media thing going on. Like watu wamejituma in terms of ku distribute their music na the exposure. All the big studios ziko huku, you understand?
Kupeleka kwa radio station.
So alafu I think pia watu wa Nairobi wana, sijui ni the culture ya Nairobi, wako na ile preso, you know, hustle ni yani mambo ni mbio mbio, you understand?
Kupush. Hustle, hustle.
So I think hiyo ni advantage kubwa sana compared to Mombasa. Mombasa kidogo tume relax sana, we are laid back kidogo. Sijui ni hiyo culture ya kurelax tu, me I don't know. You think things will just work out?
Yeah, I think ni culture. Ama ni hiyo joto.
Ah, joto nao pia inaleta shida ile, inaletaga uvivu. But big up my Mombasa people. I'm not saying they're not working.
No, wako.
They're really working. They're very great artists huko, but hiyo ku relax sana, they don't like pushing.
So wewe ni kama usanii wako huko ufanya Mombasa sana.
Sikufanya Mombasa sana usanii yangu.
Ulifanya kidogo ukakuja Nairobi.
Huko ndo ilianzia, but huko sasa ndo nimefanya in a big way. Hata ukiangalia progress, whatever I've done in just 2 years Nairobi, bro, it's big.
Ni Nairobi. Ni big, eh? So nataka uniambie, when did you, of course umeanza ukistruggle.
Yeah, man.
Na ile time sasa umefika ukasema ulifeel ni kama sasa umeingia kwa industry kabisa ukaestablish. When was the break?
I think
Ama what happened?
when I did a first major video, I think 20, sio kitambo, 2020, 2020, 2021. I think that's where I felt like now I'm part of this big cake called industry, bro.
Umeingia kwa meza.
Kwa sababu the things that I was doing, yani, I was doing very big things, bro. And I'm still doing big things. Yani, production wise, you can listen to my audios uone iko juu.
Iko fiti.
Video sasa ndo siseme, that's why I invest the most. Hata wananijua, my people, my friends know me.
Na Link bado?
No. Link actually, funny thing is Link sijafanya naye video toka kwa sasa Mr. Steadicam, bro. Sijafanya naye video. But I've used this studio.
Ako busy.
I've used this studio along Old Mombasa Road.
Cabanas huko.
Huko Cabanas. I did I normally use his, that's why I met Sule.
Set.
Akinifanyia sets zangu zote.
Sula Mungu meet Mombasa.
So Sule kwanza Mombasa tulikuwa tu sikuwa jua hata ni msanii. Ushaona wale maboy wameokoka wale wanaenda church. Mimi hata sikujua, bro, nilikuja Nairobi ndo nikapatana na mzee.
Kuna stories na crash kidogo hapa, but tutawatch episode zote tukombe.
Nimekuja nikapatana na Sule huku sasa ni msanii full. Mimi sikujua, nilishtuka, bro. Hadi anafanya sets, I'm like, "Hey, how did you evolve, bro?"
Set killer.
And it was an inspiration.
Wow, noma sana.
Yeah, Sule so nilimmeet tu kama good boy. Mimi hata sijui. Sasa ndo nilimpata kama msanii.
Ameevolve sana msanii.
Yeah, man. So funny thing is, jamaa Link sijafanya naye video hata moja.
Ah, okay.
Besides hizo za kitambo hizo. Sijafanya naye anything else.
So hiyo kubwa ulishoot na nani?
I normally work with Antivirus, AV.
Yeah, Antivirus, yeah.
Yeah, man. Yeah, man. He does a lot of Wakadinali videos.
Namjua sana.
Yeah, that's my man, bro. Nimefanya naye videos major, bro.
Noma sana.
Yani I'm so grateful, man. Big up on yourself.
Hiyo song ilikuwa inaitwaje?
Hiyo song ilikuwa inaitwa Empty Coffin. Jeneza tupu.
Mbona? Inaogopesha.
It was a bad man thing. Yani ilikuwa nyimbo ya kihuni fulani hivi.
Inspiration ilitoka wapi? Mbona empty?
Inspiration ilitoka tu kwa some of the Jamaican wale maartists hufanya dark dancehall, unaelewa? Yeah, nikasema let me try this thing. So hapo ndo nilifanya naye video ya kwanza, and then Body came, another video called Body. Hiyo sasa nilifanya kwa Link sasa the studio. Yes, of course Sule alinifanyia set, Antivirus akanishoot. And then now others started flowing, Love Song, Oide, like all those songs now started flowing.
Noma sana.
Yeah, man.
Kazi kali kali. Since wewe ni msanii na uko hapa tunaongelea nyimbo zako, hebu nielezee hiyo song Mtkovin, ukinipatia maybe chorus ama verse alafu tueleze hiyo song.
Ah, let me give you a verse. Ilikuwa inaenda hivi.
Give.
It is a rap dancehall.
Okay.
See them here rock them well like berry. True. All of them life look merry. Now some boy them tune Tom and Jerry. Now getting when me say them float like ferry. See, I'm a bad killer, me no lie. Make a run first like a bullet shot in a fire. When you see me left hand with the rifle out the road, me fi make some boy ball and sing like a choir. Yeah, man. Najua mume float.
Nimefloat basa. Kumbe ulienda ukasoma hii kitu.
Najua mume float mbaya mazee. Me have to make you jump in an empty coffin.
Ehe, Why are we jumping? Hiyo nimesikia.
Me have to make you jump in an empty coffin.
So what are you talking about, baba?
I'm telling you mazee, mi ni mbaya mazee, naweza kufanya uruke kwa an empty casket bure tu bro. Yaani nakusikia mpaka unaingia mwenyewe hapo.
Eh. Utoroke.
Utoroke. It was just me showing my dominance to kwa game.
Eh. Oh, hiyo tu ni kujiintroduce tu.
Kujiintroduce tu kwamba I'm bad in this thing and don't mess with me. It's just I was just showing my lyrics prowess, how I can write and yeah, man.
Noma sana. Prowess. Oh. Kujiintroduce.
Yes sir.
Noma sana. After hiyo next ni gani?
After hiyo we did Body. Yeah, we did Body and nilifanya setup. It's kinda laughs. It's kinda ni ngoma tu ya ni kama unasifu dem. Yeah, so ilikuwa inaendaje? Aha. Me want fi hold ya, put me arms right around ya. Pretty little bobby, cute, sexy little body of a gripper, yeah. Me want fi hold ya, put me arms right around ya. Pretty little bobby, cute, sexy little body of a gripper, yeah.
Eh. Deep stuff mazee.
Move your body, move your body. Shake your body, move it for me. Yeah, man.
Eh?
Hiyo video ni major mazee, you need to check it out.
Naenda one by one.
Actually, it's among my like the most viewed songs.
Oh.
Yeah, man.
Reception iko aje by the way?
Reception iko fiti, but right now wasanii ni wengi, and with these platforms that we have, you need to like distribute your music and make sure inafikia the right people.
Ziko TikTok nini?
Because ukitoa tu ngoma sahii relax, bro, kuna artists wengi haitapata the right viewership.
Eh. Wengi content.
So you need to push. Apart from doing major things, you also need to find ways to like sponsor your things. And reception iko poa, but depends with you, wewe mwenyewe unafanya vile una push.
Na nini? Wewe vile una push. Na mainstream media support.
Mainstream media, I've been to, I think, all houses, wallahi. I've been to NTV, I've been to Citizen, 10 over 10.
Support imekuwa fiti.
Support imekuwa fiti, the energy is good mazee. People are seeing what you're doing. Actually nilikuja kujua, mazee, keep doing what you're doing.
People utapata tu audience.
Achana na views bro.
Eh.
Ati views 200 una give up bro. Achana na views.
Waambie.
I'm telling you the truth mazee, just keep doing what you do. Itafikia the right watu wanakusikia.
Watu wako tu.
Mi nimeinspire watu wengi hata nashangaa, I'm like, I'm not even mainstream yet. Lakini kuna wasee wanakwambia tu keep doing what you're doing mazee, unani-inspire. I love this song. Hizo vitu zinakupa nguvu sana.
Ya motisha mazee ya kuendelea.
There are a lot of people wana inspire huko nje.
Noma sana ni mzuri upcoming wasikie.
Keep doing, keep doing, keep doing.
Was give up manze. Na hiyo mambo ya distribution na nini?
Distribution, I have a lot of distribution.
DSP.
Yeah. Natumiaga watu wengi, mostly TuneCore, DistroKid, 1RPM.
Na iko aje nini?
Oh,
Monetization wana inaleta kitu?
wako fiti mazee, they wana capture every they distribute to every platform mazee. Unapata ngoma yako unaiweka leo, in 2-3 days iko everywhere.
Ni wewe unajifanyia ama uko na consultant? As in
Okay, nafanya na okay, najifanyia, like uploading my music.
you can distribute yourself, uko na account yako.
Yes, niko na account yangu, I'm doing everything by myself.
The reason why nauliza juu najua wase kuna wase wajui. Nimemeet so many artists who, I mean, I think you are among the few.
Okay.
Wenyewe umesema umedistribute ngoma yako kwa DSP.
DSP lazima bro, you need to patent your work so that isichukuliwe.
Wengi hawaja distribute. People don't know, maybe unaweza elezea kidogo what's distribution. Ndio wasanii wajue.
Okay.
Watu wajui ukidistribute ngoma unaweza earn hata kutoka Facebook, TikTok nini.
Yeah, you earn through, actually nikufungulia account yangu ya TuneCore ama nini, you get money bro. Unaweza pata sina views YouTube, lakini kwa DSPs huku Spotify.
Dollars zinakuja huko nyuma.
Exactly bro. So for artists who don't know this mazee, you need to own your music. You understand? And by owning it is whenever before you release a song.
Hebu elezea jana, yeah, before you release, what are you supposed to do?
Yes. So before you release your song, make sure umeweka kwa DSP zote. How are you going to do that? There are a lot of different distributors wenye unaweza fanya, yeah, digital distributors zenye unaweza watumia.
Digital distribution, Kuna TuneCore, kuna DistroKid, 1RPM.
Kuna TuneCore, kuna DistroKid, kuna 1RPM, ziko mob. So ingia hapo, create an account before you release anything.
So unafaa kuingia hapo ufungue account before to release anywhere.
Go there, create an account, upload your music with them. They will give you a special number, hizo ma UPCs, manini, like an identifier, a unique identifier your song. And then now, after distributing with them, you wait for them to like waiingize kwa stores.
Approve.
Wakishaingiza kwa stores, actually they create for you an account ya Apple Music, Spotify, wao ndo wanakucreatia and then zinaenda hapo.
Kila kitu.
So any future projects ukiweka, wanakuwekea in that account so that you don't have duplicates na nini.
Hapo hapo hapo. Unajua watu wanadhani unaenda Spotify alafu na upload ngoma yako hapo.
Ah, no, you don't. You have to have a distributor. So after that, ukishaingia kwa stores, now you can release it. Ukirelease YouTube, hata mfano mzuri ni ukirelease in any place, mfano YouTube, utaona pale chini kwa description, wao wenyewe tu watakwambia this song was distributed by maybe 1RPM ama like ingoma ni Afrikaan Shabbah imedistributiwa na 1RPM, ina flag.
YouTube, eh. Inakuja hapo. Ina flag.
So hiyo sasa ndio inakuokotea royalties.
Royalties, eh. So hata mimi naweza upload ngoma yako.
Wewe unaweza upload ngoma yangu, but ni mimi nitapata whole essence ya kupatent na kuown your music.
Hauna Hiyo music.
So make sure you do that before you release any song so that you don't lose your royalties, bro.
Royalties. So msikuwa hapo mnaimba songs, unaweka TikTok, hata before uweke TikTok unafaa kuwa ume monetize ndio upate hizo do zako.
Unaiachilia tu. TikTok inaingia automatic, bro. Ukishaingiza kwa stores, ukisearch TikTok unaiona, ndo sasa unafanya hizo vitu zako, bro, kila mahali, hata WhatsApp sahii.
Unaiona. Hata WhatsApp by the way. Siku hizi.
Actually it's a good thing they're doing.
Ukienda ku upload status, nikisearch hapo Afrikaan Shabbah inakam.
A song Afrikaan Shabbah, you'll get my songs that I've distributed, you'll get.
Kwa status.
Yes sir.
So that's how deep DSPs are, manze.
Yeah, you have to do that, man.
Noma sana. Hiyo ni I think I wanted to do a series ya kueducate wasanii juu ya story.
Yeah. You have to, man. Itasaidia wengi sana.
Noma sana.
So yeah, we after that nili evolve through
Kuna body.
Body, and then there's I did Oide. Oide is a gangster pia, gangster song pia nilifanya. Actually I remember shooting that song. Unajua Kongo?
Kongo de.
Okongo along Jogoo Road. Kuna mtaa pale, kuna ghetto fulani hivi. Not Kaloleni. Okongo ni
Nikaa nimesikia.
kuna jina lake, hiyo Kongo ni short form. So inaitwa aje?
Anyway.
There's a ghetto there. It's bro, nilisimamisha mtaa, bro, because I was shooting my song hapo.
Yeah.
I wanted it to be
But ulichotea wale vijana wa mtaa.
Ah bro, unafanyaje huko kazi bila kuchotea wase? Bro, kwanza mnaweza porwa huko Makongeni, that's the word I was looking for.
Makongeni.
Ndio wanaita Ukongo.
Ah, najua hiyo place yenye unasema, eh.
Makongeni, that's why I did my video inaitwa Oide.
Wasanii, najua hiyo location. Inakuanga noma. Zile nyumba old school.
It's crazy mazee, huko nilipata kijana mtaa kwanza anichekie security juu we.
Pale.
Bro, niliingia huko na macrane, bro, tulifanya kazi meja.
Na crowd control.
It's among my biggest videos. Yani hata wewe I'm sure ukiiona utasema, "Why is this thing not
By hizo ngoma zako naenda kuzicheck zote saa hizi.
why is this thing not mainstream?" Because I'm sure, bro, it's one of my best project and I love that song.
You did a
Wewe mwenyewe ukiangalia, sio ati naichocha ati nini, ati juni yangu ama nini. Bro, ni kazi fiti.
Uliekelea. Nani alikushutia?
Au ni hivi tu.
Oh.
Au nijui, maybe unanijua for the first time, but I'm sure ukiangalia hivi utasema there's something.
Respect.
I think utaniheshimu na my art. Yeah, man.
Nimeona by the way, kitu nimeona na wewe umeinvest kwa ngoma zako.
Videos, bro. I don't mess with that place, man.
Noma sana.
Because I know with that kind of exposure
Inaitwa
italeta big things. You know, if you do it in a big way, it attracts big things.
ni branding. But you're doing the right thing because recently ukiangalia hizi events zime happen this year, in the last 1-2 weeks, Kenyans wameanza kuembrace Kenyan music.
Yeah, man. Yeah, man. And it's a good thing.
Yeah.
It's a very
So meaning we're coming back. Mpaka Redsan by then nimesikia ameanza kusema kwa sababu alikuwa alireceiviwa vizuri Solfest.
Niliona show, it was amazing.
So ako inspired mpaka anataka kuunda show yake. Same thing na yake tu sasa, yake event yake, which he has never done for so long.
Oh, like aanze nini? But huyu jamaa bana. Jamaa kwanza before aanze events bana, anafuata inue wasanii bana.
Hey, hapo nakuelewa.
Akiwa mimi nishaijaribu, but mazee ilifika point, yani ni msee alikuwa anani inspire, but sahii na feel ushaona baba yako mpaka sasa unaanza kujitoshanisha na baba yako juu sasa baba amelala, you understand?
Ushaitaka kumtafuta? By the way,
Jamaa ndo angushe project anachukua muda mazee. And alafu hakuna
imekuwa long. I think aliachilia song ni 2025 ameachilia ngoma moja.
see now, you see with that kind, alafu kuna wasanii wengi sahii mazee, ukianza kurelease unasaulika, my G.
Yeah.
Huyu jamaa ni legend.
Alibakia tu.
Ningetaka kuona hata wasanii wawili watatu waseme, "Eh, mazee, huyu ndo alituinua."
Alino, by the way, hajaifanya collab na any upcoming artist.
Ai bro, ni very few, man. I don't know. Me, I have so much respect.
Feedback, hiyo ni feedback manze.
I have so much respect for you by this, sina issue yoyote na wewe, but hey bro, we need to work. We need to work, bro.
Redsan manze, anakuanga amepotea.
Yeah, big up on yourself, man. He's a big man. He's a legend, bro.
Yeah, ni legend eh.
Yeah, man, but sasa ameanza kulalisha maji. Si tutakuja.
I think amewachia uwanja manze, nyie pia muinuke, si ndio?
Ah, si tutakuja vibaya tena.
Mchukue hiyo.
Niko sure hata anajua. Anajua kuna mtu anaitwa Afrikaan Shabbah, anaogopa tu kunyosha mkono, but I'm coming, bro.
But unajua kuwa kina huyu msee ni tricky kwa sababu manze standards zenye anawekanga, because ni says nisha pia kwa set yake kwa mbali hata ikuisha hiyo set.
Wallahi.
Kwa sababu kulikuwa na issue na pikipiki. Anajua hiyo story.
Pikipiki tena.
Ile zile manini kubwa. Kulikuwa na story fulani.
Oh. Okay.
Hiyo ngoma ikutoka hata. Anyway, back to you.
Yeah, man.
So currently unawakia nini?
Currently I'm working on an EP.
Ah.
An EP ya Bass Hall. Unajua Bass Hall? Kuna genre fulani. Nikutajie ngoma gani yenye? Na, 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 na. Kuna ngoma fulani inaendaje? Bass Hall ni dancehall fulani zinakakapuka.
Si kama na ile akina Binman.
Ni dancehall fulani na kelele, eh?
Sema si kama ile ya Binman ya
Si naweza kutajia gani? Sijui ni gani naweza kutajia.
mi dancehall mazee mi sijui fiti so.
I know, but hizo there's some songs nikikutajia utazipata, but okay, bass hall, it's a as the name suggests, ni bass hall.
Ah. It's a journal.
It's kuna dance hall na bass hall. So bass hall ina focus sana na mabass na like there's ni kapuka kind of feel.
Oh. Du, du.
So nani?
Waira amefanya hiyo design? Nani amefanya Kenya?
Mimi sasa ndo na come up na EP, a bass hall EP yenye iko na that kind of sound.
Oh, no. Oh. Your sound. Oh.
That's what I'm working on right now. Yeah, man. So itareleasiwa tu, of course mwaka inaanza.
But what I feel, there's something I've noticed eh, na naweza kuchallenge na hiyo kitu. Ukifanya hiyo EP naweza taka we launch.
Oh, ni launch ya?
Ukuwe na event we launch.
Nifanye na Okay.
Niko sure itajaa.
Si ndio?
We launch tu vizuri nini TikTok watu watakam because kila niche najua iko na mafans.
Kila niche na mafans.
Uite tu hao kina Redsan, wengine wata pull up, wengine wasi pull up, utashangaa.
Watu kama watu wao ma dignitaries tu, watu wabigi wabigi, hata kina Wyre wakuje tu listening party wasikize.
Ama uite wasanii wengi wa dancehall hata kama si wakubwa, they'll come na because hatujakuwa na dancehall event for long bana. So wewe ndio tunategemea.
Mazee. Bro, I'm coming.
Eh?
Angalia utanisikia tu.
Because hiyo ni njia yako manze ni big because unaona mpaka tuna accounts.
Yeah, man.
Wyre, Redsan, ule gospel nimekuambia, Fidemba.
Kuna Fidempa, kuna
So meaning hiyo ni njia yenye unaweza ua.
ninishi kuna watu, alafu mazee sasa ina feel ni kama there's a big space for us to do this kwa sababu bro, dancehall, yani ukitajiwa dancehall, yani there's space for, there's room for growth hapo ndani.
Ukiangalia, yeah. Na mafans Gen Z wengi wanapenda dancehall sana.
Dancehall inapendwa, tunaona hata reception ya artists wakitoka Jamaica wakikuja nini, their shows chrome, bro.
Zile zina chrome.
Tuko na love ya reggae sana na dancehall, bro.
Na difference ya reggae na dancehall ni nini by the
Reggae, si unajua reggae, of course the beats.
way?
See, you know how reggae sounds. Reggae, kwanza reggae mostly people do it.
Yeah.
Reggae kwanza ilikuwa introduced kwa scene na it was a conscious kind of genre. Watu walikuwa wanaimba messages, like they pass messages through reggae.
Message. Huyo msanii anaitwa Conscious anaimba nini?
Conscious. Anapiga zote.
Ni reggae ama ni dance? Eh?
Dancehall ndo imemuintroduce kwa scene, but anapiga hata reggae, bro.
Chronixx.
Chronixx ni reggae sasa.
Oh.
And now that's reggae.
Noma sana. Beenie Man ni dancehall.
Beenie Man dancehall, but they also do reggae. Ukimpatia reggae beat, bro, kina Demarco, they do.
Signal.
It's dancehall, bro.
Oh. Noma.
Okay, rhythm. Rhythm.
By the way kuna rhythm pia.
It's dancehall, okay? But now rhythms mostly zimeintroduciwa na wacha niseme hivi.
Akina Egyptian.
Egyptian anafanya both reggae and dancehall.
Oh.
Rhythms sijui nitaikuelezaje. But it's a good thing umeileta. Inakaa like it's one and the same thing, but sasa rhythm watu wameanza mtindo wa you know doing a utengeze beat and then artists wana flow nayo, like different artists wana flow.
Tuchanue. Ama ni Wana flow.
Actually we've been doing that. Actually there's a rhythm coming through pia.
Oh, ile tu kila mtu ataimba tu kwa hiyo rhythm.
Kila mtu ataimba tu kwa hiyo beat. Now that's how mitindo ya rhythm ilianza.
Oh.
Like, it's not like it's a genre genre.
Si genre,
No, it's a way of, sijui niseme nini.
Oh. Okay.
It's so hard to explain, but yeah.
To explain. Mfanye research.
There are reggae rhythms, there are dancehall rhythms. You understand? I think nikieleza hivyo you can relate.
Sasa Arbantone
Arbantone, hiyo genre,
imekopi sana hiyo kitu naelezea saizi ya rhythms.
actually they do a lot of sampling.
Yeah.
Arbantone wana sample major songs, wana sample dancehall songs zile zimehit sana in the 90s, 80s, and then now wanaifuse na modern beat.
Na wamesample sana hizo madancehall, wamesample.
That's what Arbantone is all about.
Yeah, but now my question is, unajua we've been saying we don't have a Kenyan sound, we are looking for new sounds. Eh? Don't you think hiyo kucopy it's killing the creativity?
No, it's not killing. Actually, ni kitu poa. That means you una acknowledge major works zenye zimefanyika. Mi nikisample Shabba Ranks haimaanishi ati sasa it's a bad thing. No.
Basa pia tunataka kusikia yako, as in ile mmekaa pale na producer mmecreate kitu yenu.
But sina kuonyesha it's part of the like me personally, nimesample one of the major hit songs za Kenya.
Gani?
Who said that girl? Na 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 na, oh girl.
Yeah. But watu wako wanajua hiyo song ni ya Kenya.
Kina Shafi and Slice. Yeah, nimesample, there's a song YouTube. Actually hiyo nafaa nifanye video because nimepata reception, wase wamesema, "Hey, this song is crazy." Yaani umesample wase. Yaani nimewasample, but now nimecome in my way Afrikaan Shabbah.
Ya kivyako.
So yani nakuonyesha na appreciate what they did. It is a big song, but now I can do it differently in a modern way.
Yeah. New energy.
Yeah, that it's not a bad thing. I did not copy them. It's creativity on its own, bro. Yeah. So it's a good thing.
So mtu akisample song yako, wewe ndio unakulia hiyo beat, si ndio? DSP sita flag.
Pia ina depend na wenye walifanya. Did they patent it?
Assume wamepatent.
So, okay, so kama wamepatent, you have to talk to them first. Yeah, like mi niliongea na the producer.
Oh.
I tried reaching out, but he did not reply sana. Mwenye alitengeza hiyo ngoma, who is this guy?
The producer.
Bwana Ngoma.
Bwana Ngoma.
Huyu wa Ulupa Ngoma.
Eh. Siku hizi hayuko active.
That guy. Yeah, yuko active sana. I reached him out nikamwambia, "Hey bro, I sampled one of your songs.
Oh.
I think it was a big song during our time, so let me just ni sample and then nikutumie usikize ni aje." He was like, "Okay, let me listen." Nikamtumia. And that's how ni hivyo hatukuongea sana.
Alafu hawakuendelea.
Yeah, so sijai flagiwa YouTube na pia sijaona kama wali nini wali
Hiyo time ikitoka, I think YouTube ni mambo ya nini DSP ilikuwa kubwa sana.
ilikuwa bado. So iko tu, yeah, iko tu, yeah.
So that brings a point, meaning kuna wase walifanyanga hit songs kitambo.
Na wakuzi nini.
Yeah, but they can do it right now. Ni ile pengine they don't have that information.
They can do it right now. Yeah man, they have to. They have to. Kuna songs major, kina Mejja hawa, kina nani, hizi za Calif hizi. Kama kuna yenye haijapatentiwa mazee wa make sure because
But hizo lazima ziko patented juu nani? Clemo haizi achilia.
Ah, by then niliona ako na channel yake na aliziweka hapo. Most of the songs
Clemo alichukua zote. So pengine wasanii ndio hawakulii, but Clemo lazima anakulia zote.
anakulia, si ndio?
Because yeye ndio alikuwa anasaidia watu through ile ngoma yake Double N kudistribute YouTube. Wakati YouTube ilikuwa mgeni.
Yeah man. So
Noma sana. So EP ndio tunatarajia kama future project.
EP na ndo mnatarajia, and of course singles nakuja tu, a lot of singles because we've been napiga iko kuna zenye Kidigo bado.
So ni English tu unapatua. Hakuna Kiswahili, hakuna Kidigo ndani.
Kuna zenye napiga swa.
Mbona usiweke Kidigo kwa ngoma?
My Digo is not perfect, but
Ah, bro. Kama ulilanipatua si
kuna mtu okay,
mimi naweza taka kwa hiyo EP kuwe na ngoma moja.
ina Kidigo kidogo hapo sasa ndo naweza big up best yangu sana, anaitwa nani huyu?
Yeah, bana.
Kelechi Africana, boy wangu sana. Huyo jamaa ameperfect Kidigo. Unajua we are the same
Ama sasa yeye akuja aekelea hata kama ni hook hapo hivyo.
we're the same tribes, man. Yeah, naweza mpatia hiyo nini, but naweza taka niandikie pia mimi.
Yeah, ama kuandikie. That's another idea.
Nijaribu ku anyway, it's a good thing, it's a good thing. We need to like fuse our cultures na nini, 'cause unajua una rebel mazee, una rebel wewe una learn culture zingine, lakini yako ati sasa unashindwa kui ah no, that's Adigo kwa represented, ndio?
Na utashangaa. Unashindwa. So EP mazee Wadigo wakuwe represented mazee.
It's a good idea, it's a big idea.
Noma sana. So tukimalizia, anything else you want to pass to my fans?
Yeah man. Mi ni message to the youths manze. Education is key. You have to like get something. Toa ujinga bro. Sio lazima upate kazi ama nini, but if you have a skill na you see like right now mi mziki hata ikibuma Me I'm a dev, bro, and I'm also a network admin.
Sustain.
Naweza fanya vitu zangu tu na nipate whatever, niweke chakula kwa meza, you understand? So education is key, hiyo ni kitu ya kwanza. And then now coming to the streets na nini, talents maze, embrace your talent.
Noma sana.
Remember, that is a gift from God, bro. If you have something that you can do that you feel is unique in a way na ni wewe tu ndo unaweza ifanya, do it. Don't look at who is viewing, don't look at who is not seeing you, you understand? Just do what you love and you'll see the rewards, man. Mimi mpaka sasa hivi 13 years kwa game and I'm still doing it.
Noma sana.
I'm not giving up kwa sababu it's something I love. Yani mimi hata nisipokuwa mainstream, G, bro, me I did my part, my G.
Passion. Na siku hizi hata hakuna haja mainstream bana.
Sitakufa na depression.
Online inasaidia sana.
Mi depression mazee iko fana mimi cause nafanya kitu napenda. Make sure unafanya kitu unapenda. Put God first, my G. Consistency is key. Yani naweza kuambia mambo, all the positive things naweza kuambia, yani naweza kuambia yani ni endless, it's an endless list of positive things to do.
Yeah, consistency kwanza hapo hivyo.
Utoke kwa hii life ya crime, utoke kwa life ya joblessness na nini. Keep doing what you do, keep doing what you love doing, you understand? Utaona tu matunda baadaye. Is it?
Na collab unachapa na wasanii wenye hujui ma upcoming nini?
Collabo ziko mob. Kwanza sasa kuna collabo mingi zenye hazijatoka mazee. Niko na collabos mob na wazito, kina Arrow Bwoy, kina Masauti, kina, yeah, zina come through.
Oh. Noma sana.
Yeah, collaborations actually mostly na work sana on working on my brand. Sitaki nipate collabo out of ubeshte ama huwa nataka nikuonyeshe uwezo wangu kama mimi. Ndo Khaligraph akivuta simu aseme, "Hey, we can do something." It's out of the work, the catalog anaona huyu unaweza fanya naye kazi.
Uta deliver, delivery.
That's why I focus sana mostly on myself kuliko collaborations. But ziko.
Na wale vijana wenye pengine wanaingia DM wanasema, "Yeye ni aje, tunataka utuinue."
Ukiingia DM kuinuana, bro, kuinuana haikam tu. Unajua mimi pia mi sijaingia DM za watu sana kusema niinue, kwa sababu bro, you need to put in work before tuinuane. Mi nitaangalia kazi kwanza.
Yenye before nikuje kwako lazima mimi.
Before wewe utaniambia tufanye kazi, nitakwambia sawa, but I look at your works nione this is someone I can work with, ndo nifanye naye, because at the end of the day bado niko na brand ya kuprotect.
Yeah.
I don't want to like put out work songs, you understand? So I will make sure I check on your work.
Talent iko kwanza.
Kama talent iko, me I don't even charge for ati sijui nilipe 50K. Ah, bro, hii ni industry, bro.
Tuingie studio.
Tuingie studio, let's see what we can come up with.
Na wewe ushailipia collab?
Collabo nishaitishwa pesa, nishaitaka collabos kubwa na msee akaniambia sijui nipatie do.
Hmm? Ya msee nani?
Ah, sitaki kuwataja. Sitaki kuwataja mazee, mwache hizo vitu, bro.
Ulitisha how much?
Unanitisha do ati chwani sijui 30, bro. Naangalia kazi zangu naona, bro, unanitisha 30 inamaanisha unaona siwezi imba ama nini? Na unaona kazi ndio hizi. Mi actually nilikuwa nataka hizo collabos for, si unajua ni exposure tu na kuexpand your fan base.
There's no harm.
But sasa nikaona, ai, let me just focus on my work, bro. Ai. 30K kwani tunafanya nini kwa hiyo ngoma?
So you have never paid for a collab?
Me, I've never paid for a collab.
And can you pay? Ama
Depends. It depends. It depends.
okay.
If I really need it, I will pay. But I'm not mostly needing collabs. Bro, mi nina kazi nyingi, bro. Na kazi meja, bro, yani mtaziona. Unajua sahii tunakutana tu on this level, but I'm sure tutapatana in future.
Kwa meza inaitwa in the corridors of power.
Na utaniona in a bigger way. Utaniona in a bigger way, I promise.
I feel so by the way, unaenda mbali. Na sabotage, you experience sabotage kwa industry?
Yeah. Hey, mazee, yeah, hey, bro, it's something that I face it every.
Ama kwenye opportunity? Ilikuwa aje? Tuambie.
Mi hata nishazimiwa mic, wewe unasema nini?
Hebu tuambie story.
Ah, mi nishazimiwa mic mazee, niko show mazee, jamaa anafanya tu ujinga kwa DJ huko. Just because hataki uonekane, hataki uonekane because they know you're big.
Nini Ume invitiwa alafu kazima mic kama
Tumeenda pale as artists nini, tumeenda pale, yeye ameperform, amemaliza, kila kitu iko sawa. Mi sasa nimeingia pale, Instead of yeye akae huko na atulie Kwa crowd aone venye tunafanya, ameenda kwa equipment.
Kwa crowd. Anaenda kwa equipment. So ni msanii anaenda kumesa.
Ni msanii, lakini bro, mimi sitataja wasee, wanajijua.
Wataje bana hapa ni
Ah, zi italeta issues more. Mi shawasamee bro. Mi I'm big bro. It's cheap talk.
So uliendelea tu acapella ama ulishuka stage?
Niliendelea, but sasa you see alifanya ikakuwa Kwa sasa people like mitambo ni nini, vitu hazifanyi ama nini.
Energy ikashuka kidogo.
So alileta tu hiyo, but it's okay.
Na watu wali notice.
People noticed. People not, people didn't notice ni yeye anafanya, but people noticed
What's happening to you?
It's not a good thing, bro.
Hey.
Hii ni talent bro, huwezi zima, iko ndani yangu. Such things. Kuna zingine pia kukosa opportunities, like maybe I was lined up to maybe to cut and raise in a bigger show, but unapata jina yako inadropiwa Last minute na nini, vitu kama hizo zina happenigi, but we don't give up, bro.
Last minute. Ushafika. Nimekuuliza juu ili happen juzi kwa wale akina Bensoul kwa Don Clan, walijipata pale, walikuwa kwa show alafu wakaambiwa ile siku yao wanafaa kurehearse. Asake akakuja na alikuwa akuje kesho, wakaambiwa wewe Asake anakam, hebu shukeni stage afanye sound check yake.
Ah, man, that's a very bad thing, bro.
Waliriot.
Hiyo ni kuangusha industry, bro.
So it happens. So what do you feel artists Kenya wanafaa kuimprove ndio tuende mbali?
I think me, I don't see any at improvements kufanya. Artists, people are doing big things, bro. Low expectations. My fans, bro, we are doing a lot of big things, bro. Msitake tufike sijui wapi. I don't know what you want us to do. We're already doing it big. What we need is support. Like you see now, whatever happened, hiyo ni kuonyesha ati Asake sa is bigger than Bensoul.
Hiyo ni sawa.
Me, bro, me Bensoul is bigger to me because he's my homeboy.
Bensoul office, yeah, hiyo ilikuwa madharau kidogo kwa hiyo event.
Before anybody else, our people first. We need to embrace that thing. Maze 2027, 2025 sahii bana, hatuwezi kuwa
Tunaongelea SG.
tunaongelea hizo vitu. We need to uplift our people.
So ma promoters
So hata sio part ya wasanii, wasanii wanafanya big things already. Other stakeholders, mafans na nani, hao ndo sasa wanafaa wainue watu weke hapo.
Mafans, stakeholders, promoters. Yeah.
Yeah man, that's what needs to change.
Noma sana.
Yeah man.
Na collaboration among artists umesema hiyo iko fiti.
Na collaborations. Ah, mimi naweza fanya mimi sina pressure bro.
Sio collaboration ni zile kwa pamoja nini mavikundi.
Hiyo nao pia ni muhimu. Yeah, hii si kujifanya wewe ni meja kuliko mwingine ji. Hiyo nao tuna experience, but they part of things that we go through.
Eh? Eh.
Enda mahali mazee umepata start aje wasanii, umekaa hapo na msanii anajifanya ako too special, yani yeye ati hey, wazee that shit, mi hii kitu anataka wewe ni aonekane yeye ndio.
Sasa anataka usimame akae.
Ah, about that shit, man. You need to be humble, bro. We are just human beings with special things kama talents.
Eh. Mm.
Haimaanishi ati sasa we are too special for other people. See?
Yeah, sisi wote ni
Mi ni binadamu tu wa kawaida. I'm just blessed with a talent.
it's only that you are an artist.
It's only that I'm an artist.
Mm.
That does not give me ati sasa authority ya kujisikia ati we ni tofauti juu ya wimbi.
Kuna msee mwingine alikuwa anasema eti msanii anaweza kuwa amesota but hawezi panda mat kwenda tawa, afadhali asiende hiyo place ameitiwa meeting.
Ah, mi bro napanda mat naingia kibandaski bro. Bro, that's how depression comes bro. Hauna do ya Uber lakini unataka kupanda Uber. Ah bro, si. Mimi utaniona kwa hiyo mat nitaka hapo. Wacha wase waseme. Ai zi bro. Kama sina do ya pizza nitakula madondo.
Eh, eh.
Iko tu hivyo bro.
Nishai work na msanii by the way. Tulikuwa tuna event fulani aka insist, "Hey, manze lazima unilipe Uber nini na nini na nini na nini."
Ah.
Alafu baadaye ananiambia, "Eh, Jo manze, sina kakitu ni mtaa nini unaweza niachia? Ni nini ninunue mboga?" I'm like, bro, ile tulikuwa tunaweza kwa Uber,
Yes. Si tungenunua mboga.
tungenunua mboga.
Si ni kweli bro?
So wasanii manze,
Mahesabu tu bro, piga hesabu msee.
noma sana manze my G.
Yeah man.
So thank you for coming.
Yeah man.
Tunangojea hiyo EP.
EP na come through. Red Music. Thank you so much for having me today. It's a pleasure, my G. Anytime.
Thank you manze.
Mimi najua sasa niko home. Hapa sasa anytime bro.
Hapo uko home manze. Anytime manze, tunashoot every Saturday, so ukikuwa free pitia.
Haina noma, kama mko na burning issues zenye mnataka input nini, mimi nitakuja hapa niwachapie, niwapatie my view on whatever is happening na nini. Yeah man, I hope I'm always welcome.
Noma sana. Yeah, you're always welcome. Leo tumeongelea juu yako, so next time tuongelea topics.
Yeah man.
Noma sana manze.
Blessings.
Till next time manze.
Till next time.
Yeah, looking forward manze.
Yeah man.
Thank you for staying tuned. Red Music Studios, your stories.